Pesa nyingi sana, pesa nyingi sana, lakini ameamua kuitoa kwa jamii ili jamii ya Mererani na Simanjiro na mkoa wa Manyara kwa ujumla iwe kuna kitu kimepata katika mkoa wake. Hivyo tunampongeza sana mchimbaji huyu na kampuni yake, tunaomba Mungu amzidishie, aendelee na moyo huo huo. Na pia najua amefanya mambo mengi sana, mambo mengi sana amefanya, lakini kwa sababu huko nyuma nafikiri tulikuwa tunatoa kama msaada, tukiambiwa tutoe hiki tunakitoa, tukiambiwa tufanye hivi, kuna mchango huu tunatoa, lakini kumbe tulikuwa tunakwenda nje ya utaratibu na hayo yote yakawa hayatambuliki. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa leo ametukumbusha na ameelezea kwa kirefu na kwa umuhimu sana kuhusiana na swala la CSR, Corporate Social Responsibility. Tunamshukuru sana kwa kutukumbusha na tumeshapata elimu ya kutosha, na sasa hivi kila tutakachokifanya tutataka kitambulike kama wachimbaji, kwa sababu kimsingi wachimbaji wamekuwa wakifanya mambo mengi sana, lakini na wenyewe na sisi tumekuwa hatujitambui. Tunatoa, lakini kumbe tungetakiwa tuende kwa utaratibu na lifahamike na liingizwe kabisa kwenye mfumo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na tunamshukuru mkurugenzi wa Chusa Mining kwa ile alilolitenda na alilolifanya. Tunajua ametoa sehemu ya maisha yake, kwa sababu kutoa sio kazi rahisi pia. Lakini tunamshukuru sana kwa kutukumbuka, na tunaomba pia na wengine na wengine waige mfano huu. Huu mfano ni mfano wa kuigwa na wachimbaji wote, na sisi tunafurahia tufikie malengo na wengine nao kwa kupitia hili jambo na hili jengo wajifunze. Nimeambiwa limeshatumia milioni 89.5. Pesa inayohitajika hapa ili liweze kukamilika nimeambiwa ni milioni 80 na laki tano. Ndipo itimie milioni 175. Nampongeza sana kwa sababu pia nimeambiwa kuna vitanda, kuna wheelchair, kuna magodoro. Kwa kweli Mungu hawezi kumwacha mtu kama huyu. Na tukiwa wachimbaji tukiiga mfano huu tutafika mbali sana. Kwa sababu kwanza tutakuwa tumefanya wajibu wetu kwenye serikali. Pili, tutakuwa tumefanya kazi ya Mungu, kwa sababu Mungu anafurahia mambo kama haya. Kwa hiyo ndugu zangu wachimbaji wenzangu wa mkoa wa Manyara, tumekuja wote kushuhudia hili lililotokea hapa, na huu mradi ni mkubwa. Yaani vinginevyo unaweza ukiangalia kwa mtu wa kawaida sio rahisi. Kama nyumba zetu tu mara nyingine zinaweza zikatushinda, lakini mtu anaweza kujenga jengo kubwa hili, kwa kweli ni wa kumshukuru. Tunaamini sisi kama wachimbaji tunaweza, na ndio maana tumeweza kufikia malengo haya kupitia mwenzetu, na ninaamini kwamba kila mmoja wetu anapokwenda manyumbani sasa kwenye maeneo yake ya utawala wa kazi ataendelea kuhimiza CSR kwa ajili ya jamii anayotoka.
Chama cha Wachimbaji mkoa wa Manyara tawi la Mirerani. Lakini pia katika ziara hii ya mkuu wa mkoa nilikuwa katibu wa kamati ya maandalizi ya kupokea matawi saba ya mkoa wa Manyara ya wachimbaji. Leo tumetembelea jengo hili tukiwa na mgeni rasmi ambaye alikuwa ni mkuu wa mkoa kwa ajili ya kuangalia CSR ya mchimbaji mdogo wa madini Chusa Mining, ambaye nakumbuka hapa nyuma tulimuomba wodi ya wamama, lakini kama nilivyosema tena juzi alijiongeza kujenga wodi ya watoto pia kama mlivyoona. Na thamani ya jengo kama tulivyoona kwenye makaratasi, thamani ya jengo hili ni shilingi milioni 170, lakini sasa hivi imetumia kama milioni 85. Lakini Chusa Mining hakuishia hapo. Tulimpeleka kwenye jengo la wamama la watoto wenye mahitaji maalum. Aliahidi vitanda 10 kama mlivyoviona, aliahidi magodoro, Aliahidi vitanda 60 ambao vitanda 20 viko tayari na vingine vinaendelea kutengenezwa, magodoro yako tayari, lakini pia aliahidi wheelchair 10 kwa ajili ya wale watoto walemavu walioko kijijini na walioko manyumbani. Hivyo basi, kama mimi pia ni mchimbaji, ninaiga mfano kwake kwa kile alichokifanya kurudisha kiasi kidogo anachokipata kwenye jamii. Nashukuru sana. Leo kama mlivyoona, mkuu wa mkoa ametoa tuzo 3 kwa wachimbaji wadogo waliotoa CSR, na nafikiri wanajirudia rudia. Kwa nini nasema hivyo? Wamekuwa wakitoa sana, na kama mwenyekiti alivyosema zamani, watu walikuwa wanatoa bila kujua kwamba ile ni CSR, kwa hiyo ilikuwa haina kumbukumbu. Lakini kiukweli wachimbaji wa madini wa Mirerani wote ni watoaji, wametoa sana na wamechangia sana. Ila sasa hivi niwaambie viongozi wenzangu na wachimbaji wenzangu, chochote tunachokitoa ni vyema serikali ikatambua ili kujua mchango wa wachimbaji wadogo. Leo wamepata tuzo Good Charity, lakini pia amepata tuzo Furanon, lakini pia Chusa Mining amepata tuzo tena leo. Tunawashukuru sana, wametuwakilisha vyema.